Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu mama yake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, lakini pia kumshushia kichambo bidada Mange Kimambi OVF Marekani. Hii ni baada ya bidada Zuchu bana wiki iliyopita kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Sasa baada ya Diamond na Zuchu bana kuonekana kwamba ameachana, maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii na wengi kusema kwamba hapa sasa mama yake na Zuchu anaenda kuadhirika kwa sababu alikuwa akimtumia mtoto wake kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond ili waweze kujipatia kipato. Lakini pia wengi wamezungumza kusema kwamba uchawi bwana huwa una mwisho, kwa maana kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea sana kwa mitandao ya kijamii ambayo alianzisha mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba mama yake na Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar bwana, amekuwa akimtumia mwanae Zuchu katika swala zima la kutumia nguvu za kishirikina bwana kumfanya bwana mkubwa Diamond ili ampende Zuchu ili aweze kujipatia maokoto. Na mara kadhaa Diamond na Zuchu wamekuwa wakitangaza kwamba wanaachana kwa mitandao ya kijamii, na wengi kusema kwamba masuala ya kishirikina huwa kumbe yana muda, kwa maana kwamba unapomwekea mtu ushirikina alafu baadaye unapokuja kuisha ule ushirikina, na ndipo hapo ambapo inatokea kwamba mtu anaanza kuteseka, kwa maana kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida na inabidi tena utumie tena nguvu za kishirikina. Na mara kadhaa tulikuwa tukiona kwamba Diamond na Zuchu wanapogombana tu tunamwona Zuchu anakimbia nyumbani kwao Zanzibar, na hata hivi juzi baada ya kutangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Zuchu yupo hapa Tanzania, yupo huko Zanzibar. Na tumeona mara kadhaa kwamba anapoondoka Tanzania kwenda huko Zanzibar, Diamond huwa anamuomba msamaha mwanadada Zuchu, baadaye anakwisha, anarudi katika mahusiano yao ya kawaida. Sasa wengi wamekaa kusubiri kwamba endapo kama Diamond atamuomba msamaha tena mwanadada Zuchu wakarudiana, basi wataamini kwamba ni kweli bwana mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya Khadija Omar Kopa na mtoto wake Zuchu bwana, huwa wanatumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond. Pale uchawi unapokuwa umekwisha, wanarudi tena huko Zanzibar, wanatengeneza tena masuala ya kishirikina, wanamfanya tena Diamond aweze kumrudia mwanadada Zuchu. Sasa baada ya maneno kuwa mengi mtoto jamii kuanza kumwataki mama yake na Zuchu, siku ya juzi tuliona kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari pako Tanzania, kwanza alizungumzia swala la mahusiano na Diamond na mwanadada Zuchu, kusema kwamba mitandao ndio inafahamu ya kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano, lakini yeye kama mama hajawahi kufahamu ya kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano. Amezungumza kusema kwamba yeye ndio ambaye amempeleka Zuchu pale Wasafi na alimpeleka Zuchu kwenda kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond na wala sio tena masuala ya mahusiano. Kwa hiyo yeye kama mama anachofahamu ni kwamba Diamond na Zuchu wapo katika kazi, kwa kwamba Diamond ni bosi, Zuchu ni mfanyakazi wake. Sasa wale ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Zuchu yupo katika mahusiano na Diamond, nimekuwa nikiwashangaa mara kadhaa kwa sababu mimi kama mama sitambui hilo swala. Kwa hiyo swala la mahusiano kusema kwamba ameachana, sijui ametangaza ameachana, ni yeye mwenyewe na huyo Diamond, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba mimi ndiye nimempeleka Zuchu pale Wasafi na nimempeleka kwa ajili ya kufanya kazi. Na ikumbuke tu kwamba mimi Zuchu sikumdharia mtu na Zuchu sikumzaa kwa ajili ya Diamond. Zuchu anaweza kuishi kwa ajili ya mimi mama yake, lakini pia anaweza kuishi kwa ajili ya babake na baadhi ya ndugu zake, kwa maana kwamba Zuchu kwa upande wa Diamond kusema kwamba yupo katika mahusiano naye ni kitu ambacho sio cha kweli, na Zuchu anaweza kuishi bila Diamond kwa sababu ni muda mrefu ambaye nimekuwa na mwanangu Zuchu na sikuwahi kuona Zuchu akinitambulisha mwanaume kusema kwamba huyu ndio mume wake, kutokana na maadili ambayo mimi nimemlea mwanangu Zuchu. Kwa hiyo shida kwamba kwa hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa mtoto jamii kusema kwamba sijui Zuchu ameamua kuondoka na maisha ya Diamond kwa sababu la mahusiano, sijui Zuchu atapata tabu, ni kitu ambacho niwaambie tu ya kwamba Zuchu hawezi kuishi kumtegemea Diamond. Maisha ya Zuchu mimi kama mama yake ndio ninayoyafahamu, na ana uwezo wa kuishi bila huyo Diamond ambaye mmekuwa mkimzungumza, kwa sababu hamjiulizi tu ya kwamba kabla Zuchu hajawapo Wasafi alikuwa akiishi maisha gani. Tosha tu kusema kwamba msiwe mnazungumza vitu ambavyo hamna ukweli navyo, lakini pia msiwe mnazungumza vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Amesema ya kwamba anaendelea kufanya kazi na Diamond kama vile bosi wake. Kwa hiyo lile swala ambalo mmekuwa mkilihisi kwamba wapo katika mahusiano ni swala ambalo kuanzia sasa mlifute, kwa sababu mimi kama mama pia nimemshauri mwanangu ya kwamba aishi maisha ya kuwa mfanyakazi wa Diamond na wala sio masuala ya mahusiano, kwa sababu swala la mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti. Alimaliza kuzungumza mama yake na Zuchu kama vile kumchana makavu mama yake na Diamond kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile amekuwa akifurahishwa hivi sasa kuonekana kwamba Diamond na Zuchu wameachana, lakini pia kumchana makavu bidada Mange Kimambi ambaye ameanzisha mambo ya kusema kwamba mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa amekuwa akitumia nguvu za kishirikina, na mama yake Khadija Omar Kopa kufika amini mama yake Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kujihusisha na masuala ya shirikina na wala hayafahamu hayo, wamekuwa wakiyazungumza tu wao kama wao kwa kujua, kwa sababu mitandao ya kijamii inaweza kaandika lolote lile ambalo mtu anajisikia, lakini kusema kwamba yeye sijui amekuwa akijihusisha na masuala ya kishirikina, sijui kumloga Diamond ni kitu ambacho hakijui na wala hajawahi kufanya ushirikina wowote tokea maisha yake Ya muziki ameanza mpaka hivi sasa alipofika. Lakini baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno sana mamake na Zuchu kwa hiki ambacho amezungumza, kusema kwamba mamake na Zuchu amekuwa akikataa tu. Itoshe tu kusema kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa akifurahia kuona Diamond akiwa na mahusiano na Zuchu kwa kuamini kwamba Zuchu ataishi maisha mazuri, lakini kwa vile Diamond imeonekana kwamba mambo mengi, Diamond imeonekana kwamba sio mwanaume wa mwanamke mmoja, ndio tunaamua kujisafisha kwa kuzungumza haya. Lakini itoshe tu kusema kwamba yeye kama mama akizungumza kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, amekuwa akiongea uongo, kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu Diamond na Zuchu akiwa katika mahusiano, kwa sababu hata mtoto mdogo ukiuliza kwamba kipindi kile Diamond mpenzi wake ni nani, lazima atamtaja Zuchu, kwa sababu wamekuwa wakijiweka sana public mtoto jamii kwamba wapo katika mahusiano. Sasa yeye kama mama kukataa kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu ni uongo. Lakini pia hata mamake na Diamond kipindi fulani alisha kuzungumza hivyo hivyo, na mashabiki pia wamemrusha maneno sana kipindi hicho kumwambia kwamba mama yake na Diamond pia ni muongo, kwa sababu haya ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii wamekuwa wakiyaona. Lakini kilichobaki tu ni kwamba Diamond labda hakwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwao, na dhahiri shida kwamba Diamond alikuwa hamtaki mwanadada Zuchu. Kama angekuwa anamtaka Zuchu awe katika mahusiano naye, basi angeenda kumtambulisha kwa mamake. Na pia wamezungumza sasa kwamba huenda tu ikawa labda Diamond na Zuchu wamekuwa wakiyatengeneza haya ili waweze kutrend huko kutoka jamii, lakini kusema kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano ni swala ambalo ni la uongo, na ndio hicho ambacho mashabiki wamekuwa wakikizungumza hivi sasa baada ya hiki ambacho amezungumza mamake na Zuchu kwa kusema kwamba kwanza hujui uchawi, lakini pia hujui masuala ya kishirikina, na wale ambao wamezungumza sio kwamba maisha ya Zuchu yatakuwa magumu baada ya kutangaza kuachana na Diamond, wamkome Zuchu kwa sababu Zuchu anaweza kuishi bila Diamond, kwa sababu Zuchu hakumzaa kwa ajili ya bwana mkubwa Diamond, na wala hakutegemea kwamba Zuchu angeweza kufanya kazi kwa bwana mkubwa Diamond, ila imetokea tu. Kwa hiyo wasimzungumzie kusema kwamba ataishi maisha gani, kwa sababu mbona hata kipindi cha nyuma kabla hajawa na Diamond alikuwa akiishi tu vizuri. Kwa hiyo ni kweli ambaye amezungumza mamake na Zuchu juu ya wale ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kumtoka jamii, lakini pia kumzungumzia mamake na Diamond kwa kile ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa kitendo cha Diamond kuachana na Zuchu, lakini pia kumjibu mwanadada Mange Kimambi na kumchana makavu kwa kile ambacho amezungumza kusema kwamba mama yake na Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina pamoja na mwanae Zuchu kumloga bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo uchawi unapokuwa umekwisha, ndio hiko ambacho kinaonekana kwamba Zuchu anaenda huko Zanzibar kwenda kuongeza, na tunaona Diamond anamuomba msamaha mwanadada Zuchu. Kwa hiyo mashabiki wamekaa kusubiri kwamba endapo kama Diamond akimwomba msamaha tena Zuchu, basi wataamini kwamba ni kweli mamake na Zuchu wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina na mtoto wake kumloga bwana mkubwa Diamond. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaamini juu kama kusogezea? Unahisi kwamba ni kweli mamake na Zuchu anatumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili ampende Zuchu? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section, tutapita na video hiyo comment yako ambayo utakuwa umecomment. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kale kwa trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.